Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, maoni ya watu kwa Karima Story yamekuwa ni mengi sana baada ya Karima Story bwana kuwa amemposti ex wa Hamisa Mobetto Kevin Sowax. Jamaa bwana amekuja Tanzania kwa ajili ya kusapoti harusi ya Juma Jux na Priscilla JP 2025. Karima Story anasema huyu naye jamani kaja kwa JP 2025. Leo tutaona mengi. Hivi Kevi unaniuzi sana ise. Leo ungelikuwa unaingia na Hamisa Mobetto kwenye harusi, uvivu wa kuoa tu. Baada ya Karima Story bwana kuwa amesema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba basi bwana Mrs. Aziz Ki yupo zake huko anakula raha. Anasema kwamba ila alimbariki aolewe kutokana na kwamba aolewe kutokana na ubili wake. Ana maana gani sijui huyu. Huyu akaja akasema kwamba makubwa. Huyu akaja akasema mpua kama jakuzi. Jamani msameheni wa bongo, kaa sio kwa vichambo hivyo. Hamisa anatoka wewe unaingia. Huyu akaja akasema pia kwamba anakaa kama vijana wa makumbusho. Huyu akaja akasema kwamba atumtambui kama taifa. Huyu akaja akasema tapeli wa mapenzi huyu. Huyu akasema kwamba huyo mshenzi na sura lake libaya. Huyu akaja akasema kwa kweli ni sifa tu, Hamisa yupo zake huko. Huyu akaja akasema leo kivumbi. Huyu akaja akasema mteja wangu wa Frigisi huyu karibu sana. Wadada kuweni makini sana na huyu, hana tofauti na wa Nigeria. Kwa sababu kwamba kwa nini uvivu wa kuoa lakini. Huyu akaja akasema nasoma tu comment za wabongo mie. Huyu jamani kaja kwa ajili ya kununua furniture ofisini kwetu. Huyu akaja akasema kwamba karibuni sana shemeji. Karibu sana shemeji. Huyu akaja akasema kumekucha ila Karima Story wewe ni chizi sana. Kwa sababu kwamba sasa mbona kama anatufokea. Huyu akaja akasema eti uvivu wa kuoa jamani. Huyu akaja akasema kaja zake kubeba UTI. Huyu naye alijua kucheza na akili zetu, kaona arudi tena. Kumekucha, mchezaji wetu huko sijui kama atakaa na amani. Huyu jamaa anakuja kupumua. Yakaja akasema lakini shemeji yetu si kwamba lakini shemeji si unaye tayari Karima Story. Yakaja sasa kwamba ushemeji huwa haufi jamani. Karibuni sana karibu sana Mr. Kevin Sowax, jisikie upo nyumbani. Ya huyu akaja akasema nataka sifa midevu kama stiliwaya. Huyu akaja akasema Tanzania patamu sana jamani. Sijui na date na ex wa nani lakini nampenda. Huyu ndevu kama fagio. Huyu akaja akasema pia kwamba Karima Story tunakukabidhi wewe huyo leo. Huyu akaja akasema nasoma tu mimi comment jamani. Huyu akaja akasema kwamba shame darling. Huyu akaja akasema kwamba una mdomo Karima Story, tapeli kaja kumtapeli nani tena? Huyu akaja akasema kwamba atatukuta sisi hapa. Atachagua aanzie Muhimbili au safari hii Mloganzila. Huyu akaja akasema uvivu wa kuoa leo lazima apate pisi kali. Mbona leo kazi ipo? Huyu ni nani kwani? Mbona uvivu wa kuoa? Huyu akaja akasema Watanzania nitoeni kwenye huu umaskini. Mniungishe na vitu okay. Kwa sababu kwamba kafata nini sasa jamani huyu naye si tuna Aziz Ki. By the way anasema kwamba sie tuna Aziz Ki. Yakaja akasema kwamba ujue kashapata mtu mpya ndio maana yuko hapa. Kwa sababu kwamba for sure yupo na mtu Mtanzania, isije kawa ni yule Karen Simba.